Kwanza ningependa kushukuru na ningependa kuthibitisha kwamba jana mwendo wa jioni tuliweza kupata ripoti kwamba kuna matatu ama aina ya basi ile ambayo inasafiri kutoka Mandera kupitia njia ya Rabia kwenda Fino mpaka Lafe. Hizi basi hizo matatu na aina ya mabasi wanga zinasafirisha wale wananchi wa wakaaji wa Mandera, na ni njia moja ambaye kwa muda sisi haitumiki sana, hiyo njia inatumika tu na wenyeji, wananchi wenyewe. Kwa hivyo tukapata ripoti kwamba kuna basi iliweza kusimamishwa na ndani yake kulikuwa na abiria ambao inathibitishwa walikuwa ni watu wa kutoka Down Kenya watatu. Katika ile ripoti ya kwanza tunafahamishwa kwamba hao watu ni mafundi na sijui nani alikuwa amewapea kazi. So baadaye inasemekana walishukishwa kwa basi alafu wakaweza kuvukishwa kuelekea upande wa Somalia. Mara moja tuliweza, wakati tulipata hiyo report, tuliweza kumobilize all the security agencies katika kaunti yetu na ili kuweza kufuatilia hicho kitendo. Ningependa kusema mpaka saa hii bado hatujaweza kuthibitisha kama wamewapata, lakini polisi na vitengo zile zingine zote za serikali wanaendelea kufuatilia lilo jambo. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu sisi katika kaunti yetu tumeweka mikakati ya kuhakikisha zile mabasi ambazo zinatoka katika kaunti yetu kusafirisha wale ambao wanaitwa non-locals kwamba siko katika zinakuanga na under police escort. Lakini jana hatuelewi kuanzia saa 6 mpaka saa 10 hao watu waliamua kwenda upande ule kwa karibu na mpaka yetu na Somalia haji. Ni jambo ambalo mpaka saa hii sisi tunajaribu, inaendelea kuchunguzwa kwa kindani, tujue ni kitu gani inaendelea. Kwa hivyo yangu kwanza ni jambo la kusikitisha na kusema kwamba na kuomba wananchi wa upande wa Fino ili tuweze kushirikiana, waweze kutupatia habari kamili ili tuweze kuchukua hatua kwa wale ambao wanadhaniwa walihusika. Singependa niseme mengi, hii jambo saa hii na inashughulikiwa na vitengo vyote vya serikali. Yangu ni tukue na subira ili tutaweza kujua ni kitu gani inaendelea, na bila shaka tutaweza kufahamisha nyinyi baadaye.
How many passengers on board?
Mimi ile idadi niko nayo najua wale ambao wanasemekana walikuwa watu wa kutoka upande wa Down Kenya, na mimi najua nasikia ni mafundi walikuwa watatu wale waliweza kushukishwa, na si ati basi ilipigwa risasi ama nini. So kuna mambo mingi tunafuatilia na ni mzuri sana tuache polisi waweze kufuatilia kikamilifu, tujue ni kitu gani iliendelea. Nyinyi kama hata nyinyi mnakubaliana na sisi, hiyo njia hakuna mtu anapitia hiyo njia, nobody. Inakuwa tu ni locals peke yao katika zile matatu zao wanabeba sana mizigo mizigo. Kuna njia zingine zile za kwenda sehemu ile ambazo zinadhibitiwa usalama wake na serikali. Kwa hivyo hii ingine ni njia ya kando kando na hatujui ni kitu gani inaweza kuwa ilifanyika, lakini bila shaka we'll get to the bottom of it. Ile jambo ningependa kusema kwamba ile jambo ambalo tunapambana nayo katika hiyo sehemu yetu ya mpaka wetu na Somalia, kwa muda mrefu kumekuwa na visa tofauti tofauti ambazo ni mambo ya ujangili, hiyo ni moja wao. Pia kuna mambo ya Al-Shabaab na pia unapata kwamba kuna watoto wetu baadhi yao pia wanahusika katika vitendo kama hizi. Kumekuwa na hapo mbeleni kumekuwa na visa ambayo unasikia vijana wamekuwa kidnapped wakiwa na pikipiki, wamepelekwa upande wa Somalia, baadaye wanaachiliwa. Ni mambo ambayo tumekuwa tukideal nayo na serikali imeweka mikakati ya kutosha ya kulinda hiyo sehemu mpaka yetu kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha. Na kwa muda mrefu utakubaliana na mimi kwamba kwa zaidi ya mwaka mmoja hatujakuwa na kisa pande ile hata kimoja. Hii ni kisa ambacho Kwanza kinahuzunisha. Kwa nini mtu anataka kuhatarisha maisha yake kwenda bila hata kujulisha vitengo za serikali kwamba nimepata kazi, anaenda katika mpaka yetu na Somalia? Na mnajua vile hali yetu na Somalia pande ile ingine iko. Huko hakuna serikali upande wa Somalia, ni majangili wanatawala pande ile ya Somalia. Hakuna chief, hakuna naibu ya chief pande ile ingine. Ni hali ambayo tunajua ni hali ngumu katika maisha ile ya pande ile ingine. So kwanza sisi wenyewe kama wananchi tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba sisi wenyewe hata ile personal responsibility katika mambo ya usalama wako mwenyewe, usalama yako kwanza wewe mwenyewe. Hao wananchi wangeenda kwa polisi wangesema hata walipitia huku kote, si wangesema kwamba sisi tuko na haja ya kwenda sehemu ile, na serikali bila shaka ingewashughulikia. Lakini ni watu ambao kwanza wao wenyewe wanagaidi ile amri ambayo sisi wenyewe tumeweka. Kwa sababu tumesema ile mabasi inaenda sehemu zile ambayo tunajua it has always been under threat, it is always under police escort. Sasa kwa nini wewe ujitoe kutoka pande hii uingie pande ile ingine? Hizo ni mambo ambazo tunataka kujua ni nani, who is behind all these things.
It's a bit interesting because they left Mandera to head it to Lafey. And from Mandera to Lafey, there are several police roadblocks. Did these police see them, the police manning the roadblocks? Did they see these are non-locals going against the directive?
That is what we want to establish, whether there could have been any omissions in the carry out of our duties. That is what we will investigate all these issues and find out. And I'm sure we'll get to the bottom of it. It is the issue of Zaka. You know, those guys, they normally levy some small fees from some of these operators, boda boda operators, who operate between Kenya and also across Somalia. So they normally pay a small fee. So they were abducted, and I don't know, even we cannot even call it abducted. They were just withheld on the other side because some of them have failed to honor some of these Zaka payments. And then by 2 days ago, they were released together with their motorcycles. So these are issues that are happening along our common border with Somalia. But the government is really on top of things. We cannot say the government has really done its part. And that's why we are appealing to everybody who has issues and all interest of undertaking any business along the common border. Let him work very closely with the security agencies. Our offices are always open and 24/7. And we can always consult and also brief them accordingly. But when you want to risk your life, you know there are also consequences. And you cannot blame the government. Because the government has really done its part. Everybody is aware of what has been happening. And we know. Maybe it is not even Al-Shabaab. It could be even some rivalries between some business fellows. You never know. So that's why I'm saying this matter is being investigated. And we will get back to you once we are through with what we are investigating. But it's a sad affair. It's a very sad story for all of us. But we'll keep on monitoring and reevaluating what we have done best in the past, and also we need to also ensure that we also address those small, small gaps, like whether somebody can utilize those fellows who decided to go to the other side without even informing the local security personnel.